Kumekuwa na visa kama hivyo katika kaunti ya Nyeri.
Naam, asante sana Hassan Mugambi. Na katika kaunti ya Nyeri kama ulivyosema, maandalizi yamekuwa yakiendelea, na niseme kwamba hii leo ni kama wamefika mwisho wa maandalizi haya, manake tumeweza kuona baadhi ya viongozi wa elimu katika kaunti hii nzima wakiweza kukutana pamoja na maafisa wa usalama kuweza kujadili jinsi watakavyofanya kuhakikisha kwamba mitihani hii inaendelea na njia inayofaa. Na niseme kwamba katika kaunti ya Nyeri tayari tumeweza kusikia mambo ambayo wengi ama katika kaunti ya Nyeri haijatujashuhudia hapo awali. Idadi ya wanafunzi wa shule za upili ni wengi kuliko idadi ya wanafunzi wa shule za msingi. Na nataka tuweze kuzungumza na kamishna wa kaunti hii ya Nyeri tuweze kujua wamejipanga vipi. County Commissioner, karibu sana katika Citizen TV. Nataka utueleze nyinyi mmejipanga, mko tayari ama namna gani?
Basi ningependa kuhakikishia ya kwamba sisi kama watu wa Nyeri tumejiandaa vizuri na maandalizi ya hii mtihani ilianza wiki iliyopita katika sub counties ambao viongozi wa elimu na wale wa usalama wamekaa chini na wakapata brief, na leo ilikuwa ni kutamatisha mambo ya maandalizi ambao tumeita waandalizi wote kutoka sub counties na county, na tumekaa chini tumepashana habari na kuhakikisha ya kwamba kila kitu imepangwa kulingana na vile inahitajika. Na sisi kulingana na mahali tunasimama saizi tuko tayari kabisa kwa mtihani.
Kuna suala la usalama. Hapo awali tumeweza kuwa unakuta kuna kisa kimoja viwili vya mambo ya wizi wa mitihani. Labda nyinyi mmejipangaje kuhakikisha kwamba mtihani huu utakuwa wa huru na utakuwa wa haki?
Kwanza kabisa nataka nihakikishie ya kwamba wale officers ambao wamepatiwa kifunguo ya mahali mtihani inakaa ni officers wa juu na wale watu ambao wa integrity. Tumepata kifunguo ina mkuu wa sub county, yani DCC na sub county director ndio wanakaa na kifunguo ya kufungua hiyo container. Na hiyo container inachungwa na askari usiku na mchana, na mtihani inakuwa escorted kutoka kwa container mpaka mahali inafanywa centers na pia kurudishwa. Na wale pia ambao wamepatiwa hiyo kazi, supervisors na invigilators, ni wale watu ambao ni wale wako nidhamu ya juu, wako na integrity ya kutosha, na hiyo ni kuonyesha kwamba tumeweka mikakati ya kutosha.
Tukimalizia, tumeweza kuona katika maeneo mbalimbali hapa nchini mvua imekuwa na imekuwa kubwa. Katika kaunti ya Nyeri labda tunatarajia visa ambavyo labda vya mvua kuwa zaidi ya kiasi kwamba wanafunzi watatatizika wakifanya mitihani ama namna gani?
Hapa Nyeri nafikiri sisi tuko na bahati kwa sababu mabarabara zetu karibu zote zinapitika wakati wa mvua, ijapokuwa ni sehemu kidogo kidogo huko Kieni, na hata hiyo tumeweka mkakati kama kutakuwepo na shida ya kusafirisha mtihani, lakini sioni. Yes.
Maafisa wangapi wako katika shughuli hii haswa wa usalama?
Waafisa wa usalama ni 871 officers ambao tumeweka hawa wa usalama. Alafu officers wa invigilators na supervisors wako zaidi ya 3,000.
Asante. Haya, kama unavyosikia Hassan ni kwamba anasema wao wamejipanga vilivyo, wameweka maafisa wa usalama, maafisa wa kuangalia wanafunzi wakifanya mitihani. Lakini pia anasema kwamba hata kama kaunti ya Nyeri si kaunti moja ambayo tumeweza kushuhudia mvua nyingi, anasema kwamba wao wako tayari, labda ikiwepo labda siku zijazo mvua itakuwa ni nyingi, basi wamejipanga kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi katika kaunti hii ya Nyeri ataweza kufanya mtihani wakati unaofaa. Na kama nilivyosema hapo awali, tumeweza kuona wanafunzi wengi haswa wa kidato cha 4 wataweza kukaa na kuandika mtihani wao zaidi ya wanafunzi ambao ni wanafunzi wa darasa la 8. Na tutakuwa tukifuatilia tu swala hili tuweze kuona basi kama kutakuwa na matatizo yoyote ama kama County Commissioner alivyosema mambo yote wako tayari, na hivyo basi mambo yatakuwa shwari. Kutoka kwangu narejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.